Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tanasha ni moja kati ya wanawake ambao hupotea sana jamani. Tanasha ni mwanamke ambaye hupotea sana kwa muda mrefu, lakini pia anakuja anarudi, potea tena kwa muda fulani, anakuja anarudi. So sasa hivi Tanasha kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza kuposti hizi ni video mbalimbali ambazo zinamuonesha bwana akiwa sehemu fulani anaenjoy. Akiwa sehemu fulani anaenjoy. Tanasha ni mmoja kati ya wanawake pia ambao wanakula sana maisha. Tanasha anakula sana maisha kila siku. Lazima apate muda wa kwenda kuenjoy yeye na marafiki zake, kula bata la hapa na pale na nini, unajua zile. Wanasema life is too short. Kwa hivyo unapopata muda wa kuenjoy lazima uenjoy kweli kweli. Naona bwana. So Tanasha pia ni moja kati ya watu ambao wanaenjoy kweli kweli wanapopata nafasi. Sasa hapa bwana, kuna video kaziposti kwenye Snapchat, lakini pia hizo hizo video amekuja kuziposti kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story. Ukipita utazikuta hizo video. Tanasha bwana amependeza, amewaka na nini. Lakini pia naweza tu nikasema kwamba moja kati ya wanawake ambao wanajua nini cha kuvaa kwenye miili zao, basi ni Tanasha. Tanasha ni miongoni mwa watu ambao hawajawahi kukosea. Anavaa nguo fulani kutokana na eneo fulani. Anavaa nguo fulani kutokana na eneo fulani. So kama ambavyo unamuona hapo kidada fulani hivi ambacho amependeza bwana. Amewaka kweli kweli. Tutiti fulani hivi kama hajazaa. Sijui katuposti, sijui hapana, ila nadhani katuposti fulani hivi ili tuendelee kusimama kama tunajua tena yasiwe ndala, kwamba kusimama mpaka upige deki. Tanasha hajataka huo usumbufu. Naona bwana. So ya mtoto amewaka, amependeza kweli kweli. Hapa nataka tu nikupitisha kwenye maoni mawili matatu. Huyu akaja akasema tu kwamba anajiita Tanasha Backup, amekuja na kuweka emoji ya makopa kama yote, kamwekea pale emoji cha champagne na nini na vitu kama hivyo. Anajiita Aloza amekuja na kusema such a beautiful, akaweka emoji ya love. Anajiita James amekuja na kusema always she is a good beauty, akaweka emoji ya makopa. Martha Mbuvi kuja na kusema kwamba to you Donna, akaweka emoji ya makopa. Anajiita Tayane kuja kusema kwamba mashallah, hakika wewe ni mrembo wa asili na ni mwanamke mzuri sana na mimi nakupenda sana na ninakupenda sana, unatakiwa kuwa kipenzi cha maisha yangu. Okay, haya bwana. So yeah, hapa anasema anampenda sana Tanasha, anampenda sana na anasema na by the way ni mwanamke, ni kwanza ni mwanaume, kwa kusema kwamba nataka uwe kipenzi cha maisha yangu. So nikadhani labda ni mwanaume, lakini kumbe ni mwanamke ambaye anampenda sana Tanasha na anasema kwamba anataka Tanasha awe kipenzi cha maisha yake. Hao sijui labda undugu na nini. Anajiita Yona amekuja na kuweka emoji ya makopa. Aisha amekuja na kuweka emoji ya moto. Kosima amekuja kusema hello Tanasha beautiful. Esi Adetona amekuja na kuweka emoji ya love, lakini pia anajiita Chila Marine amekuja na kuweka emoji ya makopa kama yote. Samia amekuja na kuweka emoji ya love. Anajiita Tayane amekuja kusema happy birthday Tanasha. Jamani. Anajiita Pendo Hamisi amekuja na kuweka emoji ya moto. Huyu akaja akasema we are waiting for your song Tanasha. Anasema kwamba oh, we love you, I'm from America. Okay. Lakini pia hapa huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba beautiful Tanasha Donna Oketch. Mwingine pia akaja akasema kwamba we love you Tanasha. Mwingine pia akaja anasemaje huyo? Anasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba the wait is over Tanasha. Anasema tunasubiri nyimbo zako. Huyu akaja akasema pia kwamba oh, Queen herself Tanasha Donna Oketch, we love you so much. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba oh, anasemaje huyo? Anajiita Queen Somi amekuja kwa emoji ya makopa kama yote. Anajiita Pendo amekuja na kuweka emoji ya makopa pia. Tuangalie jamani hapo video.